Kuchaguliwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamekuja kucheza katika mechi hii ya hisani katika timu Kiba.
Kwa upande wangu nashukuru, naona ni jambo la heshima kwanza, sababu tupo wengi, lakini ameona kuna kitu naweza nikampatia kwenye mechi, kwa sababu sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo kwa upande wetu tunaitolea macho. Sijui wenzetu, ila sisi kwetu tunaitolea macho kwa sababu hamna mechi rahisi au hamna mechi ambayo tuseme nyepesi. Mechi zote ngumu na kila mechi ni mechi kama fainali.
Unadhani labda kwa kikosi chenu na dhidi ya kikosi cha Samatta mtaweza kutoka na matokeo, kwa sababu msimu wa mwaka jana mliweza kupoteza?
Kwa jinsi unavyotuangalia kwa hii timu yetu, wewe unaonaje kwanza?
Mimi nikitazama naona kwamba nyinyi ni vijana wengi, lakini mnawezekana mkazidiwa katika uzoefu.
Basi kwa sababu mpira sio mchezo wa maneno, watu waje Taifa kwa wingi, waje washuhudie kitu gani ambacho tunakifanya sisi vijana ambao tunaonekana vijana afu tunaweza tukambwela kidogo.
Wakati unatoka Simba ulikuwa na fans wengi sana wa Simba. Unaweza kuwaambia labda nini mashabiki ili waweze kuja kwa wingi kesho kwa ajili ya kushuhudia wewe kwanza?
Hii sio mechi ya Simba wala sio mechi ya Yanga, hii ni mechi ambayo ya Team Kiba, Team Samatta. Kwa hiyo ule Usimba na Uyanga umewekwa, na ndio maana unaona wachezaji tumechanganyika. Niko na Faisali wa Yanga, mimi nilikuwa Simba, sasa hivi niko timu nyingine. Kwa hiyo hizi ni mechi kama vile, yani kama vile tuseme bonanza lakini lenye ushindani, timu mchanganyiko. Kwa hiyo haina timu si Simba wala Yanga wala Mtibwa wala nini. Hii ni timu ya Samatta, timu Kiba.
Watanzania wangependa kufahamu maisha yako labda ya Misri, maanake umebahatika kupata nafasi ya kucheza soka la kulipwa.
Sasa hiyo hii kwa sababu sasa hivi tupo kwenye kazi nyingine, hayo ya Misri ya wapi, ngoja tuweke pembeni kwanza tumalize hii kazi ambayo ilotuleta hapa kwa siku hizi mbili tatu, alafu baada ya hapo tukishakuwa sasa tofauti na hapa tutaulizana maswali haya.
Shukrani sana. Faisal, labda wewe kiupande wako unajisikiaje kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamepewa nafasi ya kucheza mechi hii ya hisani?
Naam. Mimi najisikia faraja, tunajisikia faraja kwa sababu ndio kwanza mara yangu ya mwanzo, kwa hiyo hii mechi si ndogo, mechi kubwa. Kwa hiyo wapenzi wa Kiba yani watarajie mazuri.
Ndio.
Umeona?
Kwa hiyo unajisikiaje labda kukutana na baadhi ya wachezaji masini ambao labda wanacheza katika Simba, wengine wanacheza labda Azam, wengine wanacheza nje ya nchi, lakini umekutana nao pamoja na mmeweza kujoin katika mechi kama hii?
Najisikia faraja tu kwa sababu sote ni maplayer, au sio? Kuna kila mmoja na uwezo wake tofauti. Kwa hiyo najisikia vizuri, najisikia kufurahi na wenzangu wengine masenior kama hivyo nilivyosema, wanajua sana mpira, wengine wanatoka wametoka nchi za mbali wamekuja kucheza Tanzania. Kwa hiyo tumejumuika kwa sababu ya kutekeleza hili jambo la Team Kiba, Team Samatta. Kwa hiyo watu watarajie mazuri tu.
Waambie neno lolote mashabiki wako ambao wanakutazama hivi sasa ili waweze kuja kwa wingi katika siku ya kesho, kwa sababu mechi hii ni maalum kwa ajili ya kuchangia watu wenye mahitaji maalum.
Washabiki wangu kesho kwanza jitokeze kwa wingi kwa sababu hii mechi si ndogo, na pia katika mechi hii watarajie makubwa zaidi. Yani kifupi, yani watarajie makubwa zaidi, yes. Kwa sababu mechi ya kesho tunafurahi na pia baadhi ya vitu vitakuwa vinapatikana pale, kwa hiyo watarajie mazuri tu.
Kwa kesho utaonyesha vitu vyako vile vya Zidane.
Kweli kweli tena, yani waje kwa wingi ndio utaona hayo mambo.
Shukrani sana.
Haina noma.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.